Mtu anayesahau mara kwa mara ni mgonjwa wa akili.
Kwa sasa hesabu zangu hazigawanyiki.
Fata nilivyokuambia.
Huoni kama ni kupoteza kitu ambacho kuligandisha mawazo mwanzoni?
Usije ukadharau wembamba wa sindano wakati hiyo sindano inashona suti.
Shangazi, tayari nimeshaandaa eneo la kulimia nyanya, lakini sioni faida yoyote kwa sababu mimi ni mgumba, siwezi kuitwa tena mama fulani. Kipi sasa mimi nifanye ili na mimi niweze kusikia uchungu kama wanawake wengine?
Usikate tamaa mwanangu, ajuaye ni Mwenyezi Mungu. Kama hajakupa utafanya nini? Itabaki vile vile mwenye maamuzi hajaamua. Unadhani kuna atakayeamua zaidi yake yeye?
Kwa hiyo shangazi, unataka kuniambia kwa wengine ni sawa tu, ila kwangu ndo sistahili?
Simaanishi hutoweza kupata, ila namaanisha subira kwanza ndiyo njia sahihi ya kuweza kupata mtoto.
Asalamu alaikum mzee Bunuke.
Rehma na amani za aliyokuumba ziwe juu yako na wewe pia. Mbona unapita njia ya watu wasio na thamani kama sisi, unaacha kupita njia wenye thamani kama wewe?
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam. Za huko utokako?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Samahani, naomba ukae tuzungumze na maongezi na wewe. Latifa, kila lenye mwanzo halikosi mwisho.
Mzee Bunuke, kwani macho yako yameona nini hadi mimi niwe tofauti na watu wengine?
Alhamdulillah. Najisikia vibaya, nisaidie maji yako hayo ninywe.
Mzee Bunuke, maji yenyewe nilionayo ndo haya haya. Sasa nikikupatia haya maji mimi nitatumia nini? Na mimi waga situmii maji ya visima.
Hata mimi nimefikia mwisho. Kwa maneno yako inaonekana nimetengwa na anayestahili kunipa hitaji langu la mtoto. Unadhani mimi nitafanya nini sasa?
Rausa, usinifikirie vibaya na ninakuomba usilazimishe, maana kama utalazimisha njia yako itafikia mwisho na utaumiza watu wengine.
Unawaza kuhusu watu wengine? Vipi kuhusu mimi? Au swala langu halina uzito? Wengine wana watoto, mimi sina. Kwa hiyo nataka nibaki peke yangu hivi hivi? Hapana. Lolote lile mimi nitafanya na wala sitojutia kwenye maamuzi yangu.
Babu, habari za masiku?
Ni nzuri. Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo? Hatuonani. Imekuwaje?
Mimi nipo tu baba.
Hapana babu, unasikitisha. Babu yako anakaa nahangaika, upo hapa mjukuu wangu. Ii, mpaka hivi sasa hujapata tu mtoto. Una mimba? Eh?
Babu, ni majaliwa hayo.
Majaliwa yaje mjukuu wangu? Mimba ni ndoa. Kama unapata ndoa unapata mtoto. Kama ndoa huna mtoto huwezi kupata. Majaliwa yaje sasa unataka mama yangu? Eh?
Babu, tutaongea siku nyingine.
Lini sasa? Hii ndio nakwambia mimi leo. Ukitaka mtoto upate ndoa una mimba. Huwezi kumpata mtoto kama huna mimba. Unaipataje mtoto? Mimi nakushangaa mpaka hivi sasa. Huna mtoto. Huna mimba. Maisha yako ya ndoa yako wapi?
Babu, lakini mtoto ni majaliwa. Ninaamini ipo siku nitapata.
Una mume?
Babu, na wewe naye. Si unafahamu kabisa mimi nina mume.
Pamoja na mume, mimi kila nataka mtoto.
Sawa babu.
Sasa nakuomba unielewe niliyoyaelewa. Nimekueleza mengi, yametosha. Ila ukae unajua mchelea mwana ulia mwenyewe. Shauri yako, mimi nakwenda. Utayakumbuka haya yangu mama.
Lafia, Unaendeleaje?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Siamini mimi nilipofikia. Sidhani kama naweza nikapata hitaji langu la mtoto. Ningekuwa napajua mimi, ningeenda mwenyewe, kwa sababu maumivu unayoyapitia ni makubwa sana. Moyo unahisi maumivu. Kwa hiyo mimi nataka niende, na sijui maelekezo nayapateje. Nipo tayari kwa lolote lile.
Lausa, kuna mizigo mingine ya kubeba na nyingine haibebeki. Hata unakoenda huko utajihisi uko sawa, lakini ni sawa na kutembea kichwa wazi, ukajihisi uko sawa, lakini kumbe uko mtupu, hata wewe hautaweza. Kuna mti unaitwa mcha usiku, hautaupata.
Hilo litabaki kuwa jukumu langu.
We nenda tu, hakuna mtu aliyewahi kwenda kwenye makaburi ya zama za watu waliopita na akashindwa kufanikiwa. We nenda na utafanikiwa.
Rashidu, umekutana na Lausa?
Lausa nimepishana naye hapo chini hapo, hata kuwa mbali kama dakika 2 hivi zilizopita.
Enyi mizimu, Na imani mna masikio yanaonisikia. Naombeni na mimi niweze kupata mtoto. Naombeni mnisaidie na mimi niweze kuitwa mama. Nimechoka kila siku kuitwa mgumba. Najua nyewe mnanisikia, mimi siwasikii. Naombeni mnisaidie. Ewe Galufofo, naomba popote ulipo usikie hitaji langu. Nakuomba usikie hitaji langu. Galufofo, popote ulipo naomba usikie kilio changu. Nami nataka mtoto.
Bwana kaka, kama kaa. Kuna vitu navifikiria hapa mpaka sasa hivi sijavipatia majibu. Vitu gani? Hivi sisi vijana ambao hatujaoa tufanye nini ili tuwe kwenye mstari ulionyooka? Maana hata walioko kwenye ndoa wanalia, hata sisi ambao hatujaoa tunalialia.
Ni kweli tunalialia. Mtu ana macho mawili, macho yanaona, moyo unachagua. Na mtu anapokuwa anafanya machaguzi huwa anaona kabisa yuko sahihi bila kujua ni nini kitakachotokea nyuma. Zinapoingia shida na changamoto, ndo anaanza kujilaumu kwamba alichagua vibaya, na hilo ndo linatupa changamoto sana.
Nipe ishara yoyote ile. Nipe ishara yoyote ile, mimi nitakuelewa. Sina msaada mwingine zaidi yako.